نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharhu Durusul Muhimmati Li'ammati al-Umma, na bado tupo katika ad-darsu thani, somo la pili, Arkanul Islam, nguzo za Uislamu. Na katika darsa iliyomalizika tuliangalia shurutu la ilaha illa Allah, sharti za la ilaha illa Allah. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika sehemu inasema thalithu min shurutiha, ya tatu katika sharti zake tamko hilo, al-ikhlasu al-munafi lishirki war-riya, ni ikhlasi yenye kukanusha shirki na ria, ikhlasi ambayo inakanusha ushirikina na inakanusha ria, kama qala Allahu tabaraka wa taala, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema, wama umiru, na wala viumbe hakuamrishwa, illa liyabudu llaha, isipokuwa wamwabudie Allah, mukhlisina lahu din, tena wamtakasie dini yake, kama ilivyokuja katika Suratul Bayyina aya nambari 5. Wa kama qala jalla wa ala, na kama Allah alivyosema, ala, tambueni, jueni, fahamuni, lillahi dinul khalisu, Allah ana dini iliyokuwa safi iliyotakasika kutokana na ushirikina, kama Allah alivyosema hayo katika Surat Az-Zumar aya nambari 3. Wa fi sahihi, na katika sahihi al-Bukhari, kadhalika vile vile katika sahihi Muslim, an nabiyina, kutoka mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, kwamba yeye amesema, as'alu nnasi, mtu ambaye alikuwa mtukufu wa watu na alikuwa mbora wa watu na alikuwa mwerevu wa watu na yule ambaye alikuwa mwema wa watu na ambaye stahikivu wa watu bishafaati, kupata uombezi wangu, yani yule ambaye mtukufu wa watu kwa uombezi wangu, ambaye atakayekuwa yeye atapata uombezi wangu katika kiwango ambacho kwa kikubwa zaidi, yauma alqiyamati, siku ya kiyama, man qala la ilaha illa Allah, ni yule ambaye atakisema la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, akasema maneno hayo kwa ikhlas ambayo inatoka ndani ya moyo wake, kwa maana akasema maneno hayo kwa ikhlasi kabisa, kisha akawa anafanyia kazi yale ambayo yanahukumiwa na tamko hilo la la ilaha illa Allah. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam al-Bukhari nambari ya hadithi 99, an Abi Hurairata, kutokana na hadithi ya Abu Hurairata radhiyallahu anhu. Kwa hiyo Mtume sallam fashtarata alayhi salatu wassalam, Mtume akaweka sharti alayhi salatu wassalam al-ikhlasa, ikhlasi katika tamko hilo, an takuna nabi'atan, Iwe ni chemchemi min qalbi mukhlisin lillahi, ambayo inatoka katika moyo wa yule ambaye mwenye kufanya ikhlasi kwa ajili ya Allah. Iwe ni chemchemu hiyo ikhlasi, maana kitamko hilo liwe kwamba ni chemchemu inatoka katika moyo wa yule ambaye mwenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala ibada zake. Lam yurid bihadhihi alkalima wa bi'amali ad-din, ikawa yeye hakusudii bihadhihi alkalimati, kwa neno hili, wa bi'amali ad-din, na kwa yale matendo ya dini ambayo mja anayofanya, akawa hakusudii illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala lillahi ad-dinul khalis, tambueni kwamba Allah anayo dini ambayo ilikuwa safi, iliyoepukana na ushirikina, iliyoepukana na kuchanganywa mambo ambayo mengine anakusudia Allah, mengine akakusudia Allah. Dini ya Allah imetakasika na jambo hilo. Wal khalisu, na tamko al khalisu huwa safi, kwa maana dini ambayo ilikuwa safi, annaqiyu, iliyokuwa imetakasika, iko nyeupe tena safi, alladhi, dini ambayo laisa fihi shaibatu shirki, hakuna kichanganyiko cha ushirikina, hakuna kile ambacho kinachochanganyika na ushirikina, au riain, au hakuna kile ambacho kinachochanganyika na ria, au nahu dhalika, au mfano wa hayo, hakuna ambayo anachanganyika na mambo hayo. Wa fi maana al-khalisi, na katika maana ya al-khalis, maana ya kwamba kitu kuwa ni safi, lughatan, kilugha, taamal, zingatia, qaula Allahi, kauli ya Allah Taala mtukufu aliye juu, inayosema wa inna lakum fil an'am, na kwa hakika nyinyi muna katika wale wanyama, la ibratan, muna mazingatio kwa wale wanyama, nusqikum, sisi tunakunyweshezeni nyinyi, mimma, yale ambayo, fi butunihi, yale ambayo yanatoka katika matumbo yao, min baini farthin, ambayo yalikuwepo baina ya farthin, baina ya kinyesi, wadami, na damu, kwa maana baina ya kinyesi na damu, labanan, maziwa, khalisan, yalikuwa safi, saighan lisharibin, tena yalikuwa mazuri kwa wale wenye kuyanywa. Kwa maana maziwa ya mbuzi, maziwa ya ng'ombe, maziwa ya kondoo, maziwa ya ngamia yapo baina ya kinyesi na damu, kwa maana yapo katika sehemu hiyo, na wala hayachanganyiki na kinyesi yakawa hanyweki, wala hayachanganyiki na damu akawa kwamba, kwa maana Allah amekitengeneza kinywaji hicho kipo katika baina ya vitu hivyo, tena ni mazuri kwa wale wenye kuyanywa, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza hayo katika Suratul Nahli aya nambari 66. Khalisan maana yake anasema ai safiyan naqiya, yalikuwa yako safi tena yalikuwa meupe, hayana uchafu. Laisa fihi shaibatu dami, hayana ndani yake mchanganyiko wa damu, wala shaibatu farthi, wala hayana mchanganyiko wa kinyesi. Ma annahu yakhruju, pamoja na kwamba maziwa hayo yanatoka min baini farthin, baina ya kinyesi, wadami, na baina ya damu, lakinahu, lakini yakhruju fi ghayati safa, lakini hayo maziwa yanatoka katika upeo wa usafi, wa tamamu naqa, na vile vile katika ukamilifu wa ule usafi na weupe ambao ulikuwa unaonekana. Fa ikhlasu al-ibadati lillahi rabbil alamin, basi tuelewe na tujue ikhlas ya kumtakasia Allah ibada au kutakasa ibada kwa ajili ya Allah Mola wa viumbe vyote, antakuna liibadatu, ni kuwa zile ibada safiyatan naqiyatan, kuwa ni safi zimepukana na ushirikina. Lam yurad biha, hapakukusudiwa katika ibada hizo au pasikusudiwe katika ibada hizo illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faidha ju'ila ma'a Allahi azza wa jalla ghayruhu, faidha ju'ila, basi atakapojaliwa ma'a Allahi, pamoja na Allah, ghairuhu, mwingine, manake akafanywa pamoja na Allah mwingine ambaye akawa anaabudiwa fil ibada, katika zile ibada, kharajat an hadha as-safa wan naqa, Ibada hizo zitatoka kutoka katika usafi huu na katika upe huu. Maneno yote mawili hayo yana maana ni safi, kwamba nakaa ni kitu kilichokuwa safi kimetakasika, na safa vile vile ni kitu ambacho kuwa safi cheupe. Fala tuqbal, basi hapatukubaliwa ibada hizo, hata mtu awe analia, hata mtu awe anafanya kwa unyenyekevu aliye juu, lakini akashirikisha pamoja na Allah, akamshirikisha mwingine, afahamu ibada hiyo haitokubaliwa. Walihadha yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa ajili hii anasema Allah subhanahu wa ta'ala fi alhadithi alqudusi, katika hadithi alqudusi, katika maneno ambayo yalikuwa matakatifu, anasema ana aghna shurakai ani shirki, mimi nimetosheka, sihitaji washirika, ani shirki, kutokana na kushirikishwa mimi. Au katika maana nyingine, ana aghna, mimi ni mkwasi, shurakai wa washirika, ani shirki, kutokana na shirki. Maana yake kwamba nimetosheka kutokana na ushirikina, sihitaji kushirikishwa. Man amila amalan, yoyote atakayetenda matendo, ashraka fihi, akashirikisha ndani yake katika matendo hayo, mai, pamoja na mimi, ghairi, mwingine, kwa maana akamshirikisha mwingine, taraktuhu, mimi nitamwacha mja huyo, wa shirkahu, na mshirika wake. Kwa maana mimi nitamwacha mja huyo pamoja na mshirika wake, ende akamlipe malipo kwa kile kitendo ambacho alichokuwa amekifanya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hatolipa kitendo hicho. Hadithi akhrajahu Muslim, ameisimulia al-Imamu Muslim katika juzuu ya pili ukurasa 985, 2985, an Abi Hurairata, kutokana na hadithi ya Abu Hurairata radhiyallahu anhu. Katika hadithi hiyo, wal ikhlasu, anasema ikhlasi mahalluhu, pahala pake ikhlas, wa manba'uhu, na chemchemi yake ikhlasi, alqalbu, ni moyoni. Hata ikiwa mtu ataonekana kwamba yeye anafanya ibada, analia na amenyenyekea, lakini kama moyo wake hauna ikhlas, ibada hizo zinakuwa ni habaan manthura. Au akawa ibada yake hiyo anamkusudia mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada hizo zitakuwa ni habaan manthura. Na watu wanaifahamu vibaya ikhlas, wanafahamu vibaya ikhlasi, tena ufahamu ambao ulikuwa mkubwa sana, au vibaya ambao ulikuwa mkubwa kabisa katika kufahamu vibaya. Yaani wao wanahesabu kwamba mtu akiwa anamkusudia Allah ibada, hata ikiwa kwamba ibada hiyo mtu amekwenda pale katika mzimu akawa anaomba mzimu ule, au akawa amekwenda kusujudu katika kaburi akalisujudia lile kaburi, basi wao wanasema ikiwa huyu mtu ana ikhlas, basi huyo yeye atakuwa ibada zake Allah anazikubali. Kama mmoja yeye amemuona mtu, ameonyeshwa mtu mmoja kwamba anafanya ibada katika makaburi, anaomba makaburi, anasujudu katika makaburi, akamwambia vipi ibada zake, mbona anafanya hivi, vipi unafikiria vipi mbele ya Allah? Akasema kwamba ikiwa anafanya kwa ikhlasi Allah atazikubali ibada zake. Sasa huu ni ufahamu mbovu, huu ni ufahamu ambao ulikuwa sio sahihi katika mafundisho ya Uislamu. Ikhlasi maana yake kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokuwa yeye anakikubali, sio kwamba kikaja kitu ambacho kilichokuwa sicho kisha kwamba mtu akasema kwamba yeye amemkusudia Allah kwa hicho, Allah hatukubali jambo hilo, kwa sababu yeye Allah hakubali ibada ambayo alikuwa hajamleta mtume wake. Kwa hiyo ikhlasi ni msingi mama katika ibada, na hilo huwa linakaa moyoni, halikai katika viungo vya mwanadamu, wala halikai katika mdomo wa mwanadamu, liko ndani ya moyo. Hakuna yoyote ambaye mwenye kuliona hilo, labda akafanya nini, akalichungulia, akapata labda kujua kwamba au jamaa ikhlasi yake ni kubwa, au shetani akaiangalia hiyo ikhlasi iliyo katika mja, katika moyo wa mja akaweza kuifisidi, au malaika akaijua ukubwa wa ikhlasi wa mja ni kitu ambacho kwa kimefichikana na kijua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye yeye anafanya nini, anajua. Na shetani huwa anakuja na mawazo tofauti tofauti. Yale mawazo mtu akiyachukua Na akiwa ndo anafanyia kazi, ndio mtu sasa anatoka katika ule upande wa kumfanyia Allah, anafanyia wengine. Lakini sio kwamba ameona ndani ya moyo wa mja huyu kwamba huyu mja kwamba moyo wake uko kadha uko kadha na kiwango chake ni hichi ni hichi, la, haoni, isipokuwa tu atakachokipata yeye ni natija ya yale ambayo yalikuwa ndani ya moyo. Kama moyo ulikuwa na ikhlasi iliyokuwa kubwa kabisa, shetani hatuweza kupambana na yule mtu akamweza, kwa sababu tayari anajua kwamba huyu mtu anafanya jambo kwa ajili ya Allah, lakini kwamba uzito na ukubwa na kiwango cha ikhlasi kiliokuwa ndani ya moyo hawezi akakiona shetani. Kadhalika vile vile malaika hawezi kujua, na ndio maana kwamba wao malaika huandika yale ambayo wanayafanya nani, wanayafanya wanadamu, lakini kidogo ndani ya moyo hakijulikani. Na ndio maana siku ya Kiyama vile vile watakuja watu, malaika wameandika mema mengi tu, lakini wale wengine wataingizwa motoni, watasema ya Rabbi, mbona umemuingiza motoni na mema yake haya ni mengi, ambao kwamba wewe ulikuwa hujui kwamba huyu alifanya matendo si kwa ajili yangu mimi, haya ambayo alikuwa ameyafanya sio kwa ajili yangu mimi, alifanya kwa ajili ya vitu vinginevyo. Kwa hiyo ikhlasi katika matendo ya waja yote ni muhimu sana. Naam, na pahala pake ni moyoni. Walihadha qala almusannif, na kwa ajili hii amesema almusannif rahimahullahu taala. Musannifu maana yake kwamba ni Ibn Baz aloandika matni ile ya Durusul Muhimma, akasema khalisan min qalbihi, hali ya kuwa anafanya kwa ikhlasi tokayo ndani ya moyo wake, na akiwa katika hali hiyo, basi huyo ndiyo atakuwa anakubaliwa matendo yake. Arabiu, sharti ya nne, min shurutiha, miongoni mwa sharti zake, asidqu, ukweli, almunafi lilkadhibi, wenye kukanusha uongo, bi an yaqulaha, kama kuyasema matendo, kusema tamko hilo, sadiqan, hali ya kuwa ni mkweli, min qalbihi, kutoka katika moyo wake, kama fi hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Rasulillah, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, annahu qala, kwamba yeye amesema, ma min ahadin, hakuna yoyote yule, yashhadu, atakayeshuhudia an la ilaha illa Allah, akashuhudia kwamba pana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Na katika tamko hilo lazima useme hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, kwa sababu wapo ambao wanaabudiwa lakini si kwa haki, wanaabudiwa kwa batil. Watu wanaabudia mizimu, watu wanaabudia majini, watu wanaabudia viumbe binadamu, watu wanaabudia kadha, wanaabudia kadha, wengine wanaabudia miti, wengine wanaabudia moto, wengine wanaabudia ng'ombe, wengine wanaabudia kuabudia wanawake, wengine wanaabudia zile sehemu za siri za wanawake na sehemu za siri za wanaume, wengine wanaabudia kinyesi. Kinyesi ndiyo miungu yao. Kinyesi hicho cha ng'ombe kinakusanywa kile, kisha baadaye watu ndio wanakiabudia kile, kisha baada ya kukiabudia wanajimwagia nacho mwili mzima. Kisha hapo mtu ndo anaona kwamba yeye tayari kashafanya nini, kashafanya ibada. Na wewe ni ibada za sampuli kama hizo, wazimu kama huo, wengi wao ni Wahindi, wengi wao wanakuja na ibada za sampuli kama hizo ni Wahindi ambao wanaabudia ng'ombe, na wengi wao wanaabudia sehemu za siri za kiume na sehemu za siri za wanawake ni Wachina. Wengi wao wanafanya ibada hizo ni Wachina. Yaani wao wameona kwamba Mungu wao ni sehemu ya siri ya mwanamke au sehemu ya siri ya mwanamume, na wengine wakaona kwamba Mungu wao ni wanawake, yaani jumla mwanamke, kwamba anawekwa mwanamke na kama mwanamke hajawekwa anawekwa sanamu pale anaabudiwa la kike. Na wengine wao wakaona kwamba ng'ombe ndiyo Mungu, kwa hiyo wakaabudia. Kwa hivyo vyote hivyo vinaabudiwa kwa batil, vyote hivyo vinaabudiwa kwa batil, lakini anastahili kuabudiwa ibada za haki ni Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hastahili kushirikishwa. Min qalbihi, akasema kwamba shapita hapo, anasema alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah. Sidqan, akayasema maneno hayo hali ya kuwa ni mkweli, tena ukweli, min qalbihi, unatoka moyoni mwake. Illa haramahu Allahu ala an-nar, isipokuwa Allah atamharamishia mtu huyo juu ya moto. Manake mtu huyo Allah atamkinga na moto, atamnusurisha na moto na atamwepusha na moto. Hatakuwa yeye ni katika watu wa motoni.
Na atamweka katika watu wa peponi, kwa maana atamuondosha kuwa katika watu wa motoni na atamweka katika watu wa peponi. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, amesimulia Imam al-Bukhari nambari hadithi 128, wa Muslim, na vile vile amesimulia Imam Muslim nambari hadithi 32, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutokana na hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Fashtarata alayhi salatu wassalam, basi Mtume ameshartisha alayhi salatu wassalam fi hadhihi alkalimati, katika neno hili, wasidqi fiha, na ukweli ambao ulikuwa umo ndani yake, an yakuna ma yaquluhu bilisanihi, ni kuwa yale ambayo anayasema kwa ulimi wake, yantawi alayhi qalbu, yawe yamekunjwa na moyo wake, manake kwamba yawe yamekunjwa na kukusanywa na moyo wake, kwa maana yawe yanafungamana na yanaendana na moyo, yasiwe kwamba ameyasema katika mdomo lakini katika moyo hayamo kabisa. Ikiwa katika moyo hayamo, basi itakuwa tamko hilo bado halijafanya kazi kwa mja huyo. Na ndio maana mtu huyo akiambiwa nenda vitani, hatoweza kutoka kwenda vitani, kwa sababu tamko halijakita ndani ya moyo wake. Toka nenda kaswali swala alfajiri, hatoweza kutoka kwa sababu tamko halijakita ndani ya moyo wake. Nenda kaswali swala ya dhuhuri, hatotoka kwa sababu tamko halijakita katika moyo wake. Hatoweza kutoka kwenda kuswali swala ya dhuhuri kwa sababu tamko halijakita ndani ya moyo wake. Swala ya alasiri vile vile, na swala ya magharibi na swala ya isha hatuweza kuzitekeleza kwa sababu tamko hilo halijakita ndani ya moyo wake. Kuna vitu ambavyo vinaitwa dawafiul a'mal, misukumo ya matendo. Kwa maana mtu ikiwa moyo wake tayari una nguvu ya kiroho, ndiyo mtu huyo anasukumika, anaelekea katika swala, anaelekea katika kusoma Qur'ani, anaelekea kufanya ibada hii, anaelekea kufanya ibada nyinginezo ambazo zile mnaita external force au friction force, so friction, yani zile external forces zile ambazo zinakuwa zinafanya nini? Zinakuwa zinavuta. Sasa zile zikimvuta mtu ndio zinakuwa katika hali kama hiyo. Na hizi external forces ziko nyingi sana, nyingine ambazo zilikuwa zinafaa, nyingine zilikuwa zifai. Sasa sisi tunazungumzia zile ambazo zinazofaa, kwa maana mtu akiwa na nguvu na kuwa kuna kitu ambacho kinamvuta kinamsukuma kumleta katika utiifu, basi ajibashirie kheri, moyo wake una kheri iliyokuwa kubwa sana, moyo wake unapenda kheri, moyo wake unataka kwamba ufahamu yale ambayo uliokuwa umeumbiwa moyo huo. Lakini mtu akiwa kwamba akiingia katika kheri, basi anajisikia tafrani, anajisikia kwamba tena haishi tu ibada, anajisikia kwamba wacha tena tumalize. Afahamu kwamba moyo huo ushaanza kufa, hauna zile dawafi a'mal, hauna misukumo ya kumsukuma mtu katika matendo. Sasa kila mmoja yeye ndiyo mjuzi zaidi wa moyo wake, kwamba moyo wake mtu uko katika upande gani. Naam. Ama idha kana yaquluha bilisanihi, ama itakapokuwa kwamba mwanadamu analisema tamko hilo bilisanihi, kwa ulimi wake, wala ya'taqidu madlulaha, wala ikawa haitakidi ile maana yake yenye kujulishwa na tamko hilo, biqalbihi, kwa moyo wake, fahadha huwa almunafiqu, basi huyu ndiyo ambaye anajulikana kwa jina la mnafiki. Huyu ni mnafiki, akawa yeye analisema kwa ulimi, lakini ndani ya moyo wake tamko hilo halimo kabisa, liko mbali kabisa. Huyo ni mtu ambaye alikuwa mnafiki. Na vipi itakuwa tamko hilo liko mbali katika maana akawa itakidi? Ni pale ambapo kwamba yeye analitamka tamko hilo, lakini anaingia katika nini? Katika mizimu, anaingia katika sehemu za ushirikina. Ukipigwa ugoma uganga, haraka sana yeye kashafika. Au anaambiwa kwamba mume wangu mimi bana, kuna mtu ambaye shoga yangu alikuwa hajapata kizazi, alikwenda kwa mtu akamfanyia mambo kumfanyia, akapata kizazi, na sisi mpaka sasa hivi hatujapata kizazi. Sasa unaonaje tukienda katika sehemu hiyo? Hiyo sehemu ikoje? Manake unakwenda pale unafungwa kanga, unawekwa kanga ya uso, kisha baadaye kunatokezea watu wawili wamevaa kanzu wanapiga vigoma hivi, kisha tena hapo yule anafanya mambo yake ya tiba tiba, kisha hapo una nini, unafanywa tiba. Kutoka hapo tena unakuwa wewe unapewa baadhi ya dawa unatumia, unakuwa nani, unakuwa kama hujabeba ujauzito, unabeba ujauzito. Sasa akasema basi sawa, wewe nenda, lakini sio kumshirikisha Allah tuko. Yaani mtu anajua kwamba ile ni shirki, lakini sasa nilimwambia simshirikishe Allah. Mimi si tumeambiwa tuseme, mimi nimesema. Sasa pale si majini wanafanya mambo yale, kwa nini sasa wewe unakwenda huko unaruhusu mke wako ende? Amemwambia lakini simshirikishe Allah.
Yeye kaenda kutafuta tiba tu, la, hiyo ni shirki, haitakikani. Sasa ikiwa kwamba mtu yuko katika sampuli kama hiyo, huyu hata atamke mara elfu kibondeni na michanga yote maneno ya watoto, akatamka tamko hilo la ilaha illa Allah, la ilaha illa, ikafika mara elfu kibondeni na michanga yote, lakini ikawa ndani ya moyo wake kuna shirki, anaitakidi kwamba yale ambayo Allah alikuwa ameyakataza yeye ndiyo ambayo anayoyaona kwamba atamletea manufaa na atamletea natija, basi mtu huyu hataweza kufanikiwa. Kuna mmoja yeye, yani yeye analeta adhkari, anafanya ibada na vitu kama hivyo, lakini akiambiwa bana, wewe ili utatuke mambo yako, wewe ili uwe katika hali fulani, basi fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, na akikuwa maneno mawili matatu, basi ana haraka sana anaingia. Yaani kuna jamaa alimwambia kwamba hebu gonga chini hapo, zile saruji ambazo ndo hazijaingia uzuri, zile saruji ikawa haijaingia uzuri, au kwamba ishalikalika kule chini, zinalia tu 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 tu, zinalia hivyo. Mshazijua saruji za sampuli hizo? Hamjazijua? Mshazijua hizo? Akaambia sasa hapa kuna sanduku kubwa sana la mali, wewe umefungwa, hili sanduku lilikuwa la kwako, na hili sanduku hili ulipati mpaka ukalete pesa fulani kiwango fulani, kwamba tufanye kafara ilikuwa kubwa sana. Basi akaenda kukopa pesa kwa mke wake, kwa nani yake, akachukua pesa pale akampelekea, akamwambia sasa tufanye sasa. Sasa alipoondoka yule aliponini, akagonga gonga pale, akaeka nini, akaeka vitu pale vya kumdanganya, ni kama vitambaa hivi vilivyojitokeza tokeza, akavitia kwa ndani, kisha pengine akavifanya kama vile nini, akisha akafanya kama kufukie. Basi akafanya pale, akafanya, kisha baadaye akaondosha. Unaona kwamba hili ni hazina kubwa, yani hili sanduku limo ndani ya vitambaa. Sasa hichi kitambaa cha design hichi, akaweka vitambaa vya ajabu ajabu, kitambaa hichi kwamba hichi tukikitoa chote hichi na tukikifanikisha ukitoa, basi hapo wewe ndio utafanikiwa, utakuwa katika mambo mazuri, na ile sanduku ukishakuwa wewe ushakuwa bilionea kumshinda Bakhresa. Sasa naye akakubali maneno hayo kushinda Bakhresa. Sasa akaambiwa basi sawa, lakini hii nini tusifanyie hapa kwanza, tusitoe hapa kwa sababu hapa kuna viumbe wazito. Hizi pesa ni kabisi, twende mpaka sehemu fulani. Akaenda sehemu fulani, akisha kamzugazuga kuangalia nyuma, jamaa kashaondoka na pesa, kashaondoka na 300,000, sijui zile laki ngapi. Sasa iliyotukiwa na anadisia mwenyewe, sio kwamba labda anadisia mtu mwingine. Nikamwambia wewe, mambo haya si ya kuyafanya. Wewe shakwambia usiyafanye mambo haya, kwa mambo haya wewe bado unakuwa hujamwamini Allah. Sasa wewe unachotekana kwamba muamini Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe kila wakati unaleta azkari, unafanya hivi unafanya hivi, vipi unakuwa tena huitakidi kwamba Allah ni mtatuzi wa matatizo yako? Lakini ndio binadamu wengi walivyo, na mtu kimpata shida akawa amemsahau Allah, basi mara nyingi sana anaingia katika jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu alafia salam. Naam, anasema walihadha qala Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa ajili hii ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, idha jaaka almunafiqun, watakapokujia wewe wanafiki, qalu, husema, nashhadu, sisi tunashuhudia, innaka la rasulullah. Imekuja innaka kwa sababu hiyo inna inafatana na hiyo qala hiyo, qalu nashhadu innaka la rasulullah. Anasema kwa tunashuhudia hakika wewe ni mtume wa Allah. Maana yake sasa ukaondosha qalu innaka la rasulullah, yani kwamba wao wakasema kwa ndimi zao kwamba wanashuhudia kwamba Allah ni, yani kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Wallahu ya'lamu innaka la rasul, na Allah yeye anajua kwamba wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na Allah anashuhudia kwamba wanafiki lakadhibun ni watu ambao walikuwa waongo, kama ilivyokuja katika suratul Munafiqun, ay kadhibuna, kwamba wao ni waongo, fi anna ma qaluhu, katika yale ambayo wao wanayosema, bialsinatihim, kwa ndimi zao, la ya'taqidunahu, hawayaitakidi hayo, fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao. Faman yaquluha, basi yoyote mwenye kuyasema maneno hayo, bilisanihi, kwa ulimi wake, qawlan mujarrada, kauli ambayo ilikuwa imeepukana, iko safi kabisa, imeepukana na moyo, wa qalbuhu, na moyo wake, la ya'taqid, akawa haitakidi, ma yale ambayo dallat alayhi, yalikuwa yamejulishwa juu yake na tamko hilo, Fahadha kadhibun, basi mtu huyu ni muongo. La tuqbal minhu hadhihi kalima, hapakubaliwi kwake yeye tamko hili, hata aliseme namna atakavyosema, hata aliseme kwa idadi itakayokuwa kwamba ni idadi kubwa sana, lakini halitukubalika tamko hilo ikiwa moyo wake umeepukana na maana na kuitakidi ile maana ambayo ilikuwa imebebwa na tamko hilo. Adhana. Kwa hiyo Muislamu anatakana achunge haya masharti ambayo yalikuwa yameelezwa na maulamaa katika tamko la la ilaha illa Allah. Alkhamisu min shurutiha, ya tano katika sharti yake, katika sharti zake, almahabbatu almunafiyatu lilbughdhi walkurhi, ni mapenzi ambayo yalikuwa yanakanusha kuchukia na vile vile, yani kwamba uchukivu ambao uliokuwa kama mtu kutozwa nguvu katika jambo. Bi an yuhibba qailuha Allah, kwamba yule mwenye kusema tamko hilo anatakikana kwamba ampende Allah wa rasulahu, na ampende mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa dini alislam, na vile vile aipende dini ya Uislamu, wal muslimin, na wapende vile vile Waislamu alqaimina, Waislamu ambao wenye kusimamia biawamirillahi, wenye kusimamia amri za Allah subhanahu wa ta'ala, alwaqifina inda hududihi, walikuwa wamesimama katika mbele ya mipaka yake, hawakiuki mipaka hiyo. Wa an yubghidha man khalafa, na vile vile kumchukia yule ambaye mwenye kwenda kinyume na tamko la la ilaha illa Allah. Wa ata bima yunaqibuha min shirkin wa kufri, anasema tamko la la ilaha illa Allah, wa ata bima yunaqibuha, na kuja na yale ambayo yenye kutengua tamko hilo, min shirki, katika shirki, wa kufri, na ukafiri. Asema wa mimma yadullu ala ishtirati almahabba, yani kwamba huyo mja yeye akamchukia yule ambaye mwenye kupingana tamko la la ilaha illa Allah, na huyo mwenye kupingana tamko la la ilaha illa Allah, wa ata, na akaja bima yunaqiduha, na yale ambayo yenye kutengua tamko hilo, min shirki, katika ushirikina, wa kufri, na ukafiri. Sasa wewe ambaye ulikuwa ni mtu wa tauhidi na mwenye mapenzi na tamko hilo na mwenye kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na dini ya Uislamu na Uislamu kwa ujumla, ukamchukia mtu ambaye mwenye kulipinga tamko hilo na ukamchukia yule ambaye anakuja na mambo ambayo yenye kutengua tamko hilo katika ushirikina na ukafiri. Wa mimma, na miongoni mwa mambo ambayo yadullu, yanajulisha, ala ishtirati almahabbati, juu ya sharti za mapenzi, qaulu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, anil kuffari almushrikin, kutokana na makafiri washirikina, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara aya nambari 165, amesema wa minan nas, na wako miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andada, wako miongoni mwa watu wale ambao wenye kufanya kinyume cha Allah wakafanya washirika, yuhibbunahum, wakawa wanawapenda hao, kahubbillah, kama penzi la kupendwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu, na wale ambao walikuwa wameamini, ashaddu hubban lillah, mapenzi yao kwa Allah ni makubwa mno. Kwa maana wale ambao walimwamini Allah mapenzi yao yanakuwa makubwa mno. Na mtu siku zote ajipime na jiangalie na jikague na ajipekue kwamba je, mapenzi yangu mimi kwa Allah ni makubwa au ni madogo? Yakiwa ni makubwa, basi amshukuru Allah kwa kumruzuku neema hiyo iliyokuwa kubwa sana. Lakini akiona kwamba mapenzi yake ni madogo na mapenzi ya Allah sijui kwamba watu wanayapima vipi, lakini kwamba mapenzi ya Allah mtu ajipime kwamba pale alipotokezea jambo ambalo la kumfanyia Allah na jambo ambalo la kumfanyia kiumbe, kwamba lipi anakuwa analitanguliza, au jambo la kujifanyia mwenye nafsi yake na jambo ambalo la kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, lipi anakuwa analitanguliza? Anatanguliza la Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine akasema katika baadhi ya mambo tu, lakini katika baadhi ya mambo kwanza inabidi ujiondoshee yale ambayo wewe uko nayo, hayo vile vile unamtii Allah.
Kwa mfano labda mtu usingizi umemkamata kweli kweli, usingizi ule na anataka kuamka usiku kufanya ibada mwenyewe, lakini usingizi mkubwa sana. Sasa Allah amekutaka kwamba ulale, au kwamba haja kubwa na haja ndogo mtu imemshika tena ya kweli kweli, na adhana inasoma hapa anakimiwa. Tumefahamu? Tanguliza la Allah kwanza. Hapo bali halitanguliki la Allah, kwamba yote haya ni ya Allah. Simefahamu? Hii kwamba wewe kutoka mguu mosi mguu pili kwenda kukidhi haja, hii unatekeleza ibada ambayo wewe ukitaka usitake lazima uitekeleze. Yaani Allah ameweka vitu ambavyo katika mwili lazima uvifate vile vile alivyoweka Allah. Kuna mmoja yeye akaona swala inakimiwa, aingie katika swala aliyamkuwa mkojo umemshika kweli kweli, basi akaingia Allahu Akbar, yuko kwenye sida, akaona mkojo huu unachuruzika, unakuja zake, manake kama kapigwa mkwaju aliruka. Sasa kwenda chooni vyoo vimefungwa, akakwenda sehemu, basi anasema nimeruka kwenye boma, sijui hata nimeruka vipi. Mimi nasharuka tu kwenye boma pale karibu ya msikiti kulikuwa kuna boma, akaruka kwenye boma pale, kisha ndo akakojoa. Asema nikoma tangu siku hiyo siingii kwenye swala na mikojo. Sasa mtu akihisi mkojo asione kwamba jamaa itampita, ende kwanza akajisaidie, ende akafanya nini? Akajisaidie. Kwa sababu kitendo cha kuwa wewe unaingia katika swala hali ya kuwa una mkojo, mkojo utakushughulisha na hatimaye mkojo unaweza kukuchuruzika, na ukichuruzika sijui utanyanyuka vipi. Sasa uzuri kwamba mtu aende akafanya nini, akajisafishe vizuri, ajiondoshe zile hali zake ambazo alikuwa yuko nazo, ili awe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi. Naam. Kwa hiyo anasema lianna mahabbata almu'minin, kwa sababu mapenzi ya kuwapenda waumini. Kwa sababu anasema mapenzi ya waumini, lianna mahabbata almu'minin, kwa sababu mapenzi ya waumini lillahi azza wa jalla, ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, mahabbatun khalisatun, ni mapenzi ambayo yalikuwa safi. Wa amma mahabbatu almushrikin, ama mapenzi ya washirikina, lillahi, ya kumpenda Allah, fa mahabbatun suwiya fiha ghairu Allah, mapenzi hayo yamefanywa sawa ndani yake na asiyekuwa Allah, billahi, kwa Allah. Walihadha, na kwa ajili hii anasema yaquluna yauma alqiyama, watasema siku ya kiyama, idha udkhilu annar, watakapoingizwa wao motoni, watasema tallahi in kunna la fi dhalalin mubin, watasema sisi tunaapa kwa Allah, in kunna, kwa hakika sisi, la fi dhalalin mubin, tulikuwa katika upotovu ambao ulikuwa wazi kabisa. Kwa nini? Idh nusawikum bi rabbil alamin, pale tulipokufanyeni nyinyi kuwa ni sawa sawa na Mola wa viumbe vyote. Kwa hiyo fala ilaha illa Allah, tamko la la ilaha illa Allah inma tanfa'u indama takunu nabi'atan an mahabbati lillahi azza wa jalla, litakuwa lenye kuleta manufaa wakati ambapo itakapokuwa kwamba ni chemchemu inatokana na mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa mahabbatin lihadhihi kalima, na mapenzi kwa ajili ya tamko hili alazima lilokuwa tukufu, kwa maana ikawa inatokana vile vile na chemchemu ya mapenzi ya kulipenda tamko hili ambalo lilikuwa tukufu, wa mahabbati, na mapenzi ya kuyapenda, lima dallat alayhi, yale ambayo ni kujulishwa juu yake, min tauhidi llahi, kutokana na tauhidi ya kumpwekesha Allah, wa ikhlasi din, na vile vile kuitakasa dini, lahu, kumtakasia dini yeye, wa mahabbati li ahliha, na vile vile mapenzi ya kuwapenda watu ambao wenye kushikamana na tamko hilo, wa a'maliha, na mapenzi ya kuyapenda matendo yake tamko hilo, wa min ad-du'a al-azim, na miongoni mwa dua ambazo zilikuwa kubwa na tukufu, an al-ma'thur, iliyokuwa imepokelewa an nabiyina, kutoka mtume wetu alayhi salatu wassalam, ni dua ambayo Mtume sallallahu alikuwa akiomba akisema, wa as'aluka hubbaka, na Allah mimi ninakuomba penzi lako, wa hubba man yuhibbuka, na penzi la kumpenda yule ambaye anakupenda wewe, wa hubba amalin, na penzi la kupenda matendo, yukaribuni ila hubbika, ambazo matendo ambayo yatanikurubisha mimi katika kulipata penzi lako. Hadithi akhrajahu Ahmad, amesimulia Imam Ahmad, nambari hadithi 22190, Wa Tirmidhi, na vile vile amesimulia Imam Tirmidhi nambari ya hadithi 3235 an Muadh radhiyallahu anhu, wa huwa juz'un min hadithi ikhtisam al-mala'i al-a'la, وقد صححه الألباني في سلسلة حديث صحيحة. حديث صحيح kwa sababu amesahisha Sheikh al-Albani katika silsila hadithi sahiha. Wa fi hadithi Anas, na katika hadithi Anas radhiyallahu anhu ani nabii, kutoka Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, annahu qala, kwamba yeye amesema, thalathun man kunna fihi, mambo matatu ambayo yoyote atakayekuwa nayo mambo hayo, wajada bihinna, atapata kwa mambo matatu hayo halawatan iman, atapata ule utamu wa imani. Sasa mtu aangalie mambo matatu hayo, je, yuko nayo? Na je, kwa mambo matatu hayo akijiona kwamba yuko nayo, je, ule utamu wa imani anaupata? Anasema man kana Allahu wa rasuluhu, yule ambaye atakayekuwa Allah na mtume wake, ahabba ilayhi, wanapendeza zaidi kwake yeye, mimma siwahuma, kuliko wengine wasiokuwa hao, basi huyo ana jambo ambalo linampelekea kwamba yeye apate ladha ya imani, ule utamu wa imani. Allah wanapendeza zaidi na mtume wake. Wengine wao hutamka maneno ambayo si mazuri, watamkia wake zao, watamkia wale watu ambao wanawapenda, wakamwambia mimi bana nakupenda wewe kuliko chochote kile, nakupenda kuliko chochote kile. Mwanamke anasema usinidanganye mimi, unapenda kuliko chochote, hata Allah basi. Allah mwenyewe anajua kama mapenzi yangu kwa kweli makubwa kuliko hata Allah. Si umefahamu? Sasa hawa ni watu ambao wanatamka vitu ima kwamba kwa ujahili, kwa ujinga, au kwamba wao wamefahamu vibaya. Maana yake kwamba wao wasema mimi pale hata sijasema kweli, sisi tunaomba tuseme uongo, yaani kwamba ili mwanamke ajue tu. Lakini si katika upande huo, sio katika upande huo. Allah anatakana apendeze zaidi kwa wewe kuliko chochote kile, kuliko hata mke wako. Wa yuhibba almar'a, na kwamba mtu ampende mtu, la yuhibbuhu illa lillah, asimpende isipokuwa ampende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unampenda rafiki, unampenda jirani, unampenda mke, mpende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata kama ukiposa, basi yule unamposa mpende kwa ajili ya Allah. Si tumefahamu? Mpende kwa ajili ya Allah, kwamba huyu kwa haya ambayo alikuwa yuko nayo atanisaidia mimi katika kumwabudia Allah vizuri. Lakini wengi wa watu wakenda akionyeshwa tu mwanamke, akisha kumuona tu sema nitamsomesha mimi. Yaani hapo zinakuja fatwa nyingi za kishetani kwa uzuri ule. Kweli hajistiri, lakini ana afadhali, ana afadhali. Na kwa pengine wewe mwalimu tena anakujia kwambia, lakini si unamuona vile alivyo mpole, taratibu, kadha na hivi na hivi. Sasa vipi hapo? Si bora nimuoe mimi yule? Sasa ukioa utakuja kuolewa na wewe baadaye itakuja kwa mtihani. Si tumefahamu? Hicho Kiswahili hamjakifahamu. Inawezekana wengine akafahamu vibaya. Maana yake kwamba atakuja kutoa katika utiifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakuweka katika sehemu nyinginezo zilizokuwa za kumtii Allah. Kwa sababu mtu jambo la mwanzo kwanza anatakana amtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na al-Imam Ahmad ibn Hanbal anasema kwamba mwanamke ambaye alikuwa anakengeza, alishikamana na dini yake, akisha kuwa kuna mwanamke ambaye hana kengeza, yuko safi, yuko mzima kabisa, basi yule anokengeza kwangu mimi anapendeza zaidi kuliko yule ambaye alikuwa hana kengeza. Maanake alikuwa sio chongo, akawa ameshikamana na dini vizuri sana. Sasa hii kupenda hii nayo vile vile inatakana ifungamane kwa ajili ya Allah na mtume wake. Na mtu akishakumpenda mwanamke, hata kama Allah na mtume wake haipo, asema mimi nakupenda kwa ajili ya Allah na mtume wake, kwa sababu tayari kuna mapenzi mengine hapo yana nguvu zaidi. Huyo Allah na mtume wake anatamkwa tu mdomoni, alimradi yule mwanamke ajue, kama ni ukhti ajue kwamba huyu anampenda kweli kwa ajili ya Allah na mtume wake. Lakini na kwa kinyume sio uhalisia kwa hivyo. Sasa mtu akague yale mapenzi yake ya Allah, kweli yamefungamana kiudhati, yapo kwamba yamekita katika moyo wake na ni makubwa. Na mtu mwenyewe akijiangalia anajua kwamba mimi mapenzi yangu kwa Allah ni madogo. Maana kuna baadhi ya watu na hususan katika wakati huo wa uchumba huo, yaani kwamba mtu akiambiwa kwamba njoo sehemu fulani kuna kitu jechukue, haraka sana anakwenda. Lakini inaweza kusoma adhana hapo ikampita swala ikamnini, au kwamba ameitwa kule ukweni akaenda haraka sana, kwa sababu kuna mapenzi ambayo yalikuwa yamekita.
Yako makubwa sana. Sasa sisi kwa sababu mapenzi ya Allah hatujayajua kuyakagua katika nyoyo zetu, ukirudi nyumbani jikague wewe, mapenzi yako kwa Allah yakoje, yana ukubwa kiasi gani, na jiangalie katika wale ambao unawapenda katika viumbe vya Allah. Akisha muangalie yule ambaye mapenzi yako ni makubwa zaidi unampenda huyo katika viumbe vya Allah. Akisha hebu yalinganishe vile ambavyo unampenda yule kiumbe. Akisha je, mapenzi yale yanafanana na Allah, au kwamba yale mapenzi unampenda yule kiumbe ni makubwa zaidi kuliko mapenzi ya Allah? Utapata jawabu katika nafsi yako. Na mtu asije akaenda akasema, mke wangu bana, kumbe nilikuwa nafanya sivyo bana, kumbe nakupenda sana bana, mimi kwanza leo sikupendi bana, nampenda Allah bana. Huo utakuwa ujahili sasa. Huo vile vile utakuwa nini? Ujahili. Haifai kusema maneno haya. Wewe mwenyewe jikague tu. Kisha kujikagua utajijua kwamba mapenzi haya ni yako makubwa zaidi kuliko ya Allah. Sasa inaonekana kwamba mapenzi ya Allah yawe makubwa zaidi. Na wa an yakraha, anasema la yuhibbuhu illa lillah, hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wa an yakraha an yauda, na kuchukia mtu kurejea fil kufri, katika ukafiri, baada an anqadhahu Allahu minhu, baada ya Allah kumuokoa kutoka katika ukafiri. Kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, kama mtu anavyochukia kutupwa katika moto. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam Bukhari nambari hadithi 16, wa Muslim, na vile vile al-Imam Muslim amesimulia vile vile hadithi hiyo nambari hadithi ya 43 an Anas, kutokana na hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Umurun thalathatun, mambo matatu. Aslun, kwanza kuna jambo ambalo lilikuwa la asili, wa tafri'i, na kuna latawi, wa nafyu lilmudad, na vile vile kuna kanusho ambalo linakanusha kile kitu ambacho kwenda kinyume. Al-aslu, asili, mahabbatu llahi, mapenzi ya kumpenda Allah azza wa jalla. Wa tafri'i mahabbatu ma yuhibbuhu Allah, na ile ambayo ilikuwa la tawi, maana mapenzi ya kuwapenda yale ambayo anawapenda Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kila ambacho Allah anachokipenda basi mja anatakana kwamba kipende hicho. Wa nafyu al-mudad an yakraha, maana mtu nafyu al-mudad maana an yakraha an yauda fil kufri, ni kuchukia mtu kurejea katika ukafiri, baada idh anqadhahu Allahu azza wa jalla minhu, baada ya Allah kumuokoa na kumtoa katika ukafiri huo. Kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, kama vile ambavyo anavyochukia kutupwa katika moto. Kwa hiyo hii ni sharti ya tano min shuruti la ilaha illa Allah, miongoni mwa sharti za la ilaha illa Allah. Na hizi zinatakana tuende nazo taratibu sana, ili zifahamike na mtu azijue undani wake hizi sharti, na akizifahamu ndo atajua kiudhati kabisa kwamba mimi ni tamko la la ilaha illa Allah nimelifahamu vyema na nimelijua vizuri. Baada ya hapo sasa ajiangalie katika harakati zake zote, katika matendo yake yote, hakuna sehemu anamshirikisha Allah, hakuna pahala ambapo anamkosea Allah, ili ajirejeshe katika zile sharti za la ilaha illa Allah. Akishajirejesha atajiweka katika pahala ambapo alipokuwa pazuri. Wallahu a'lam. Ama kuna swali au kuna sehemu haijafahamika?